Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naitwa Flora na shuhuda za kutoa. Kwa kweli namshangaa Mungu. Shuhuda ya kwanza na shuhuda ya udongo. Kuna siku mtumishi alituambia tulete udongo kutoka nyumbani, ikaombewa tukarudi nayo nyumbani. Nikachukua ile udongo nikamtumia mama kule kijijini, nikamwelezea, nikamwambia jinsi ya kutumia ile udongo. Nikamwambia arushe kila mahali mpaka mipakani kule nyumbani. Lakini kilichotokea ni cha ajabu sana. Yaani nimeona kama vile movie, mama mwenyewe haamini. Ilikuwa ni juzi, mama amemaliza kunyunyiza jioni. Asubuhi baba anamkaga asubuhi akinywa uji, amekaa pale nje. Kuna jirani tunapakana nao, ni mwanamke alikuwa anapita anaenda shughuli zake. Sasa alipofika pale, mama aliporusha udongo akanata pale pale, amesimama,
Mpe Bwana makofi. Huo ushuhuda imekuwaje?
hasogei mbele wala arudi nyuma.
Ngoja ngoja kidogo. Jamani, mmesikia? Mmesikiaje? Angalia sasa, mmeshajisahau. Mmesikiaje? Kwa hiyo amenata tu. Nauliza, mmesikiaje ushuhuda wake?
Ilikuwa ni udongo pale mama alirusha
Na udongo uliombewa wapi?
hapa Mispa, akasimama pale.
Ndio.
Sasa baba alikuwa anamuona toka anatoka kwake mpaka aliposimama pale. Sasa anamwangalia kama lisaa au masaa mawili hivi. Baba anashangaa, anasimama, anainama, anasimama. Baba akamwita mama, akamwambia umemwona yule mtu toka saa fulani yuko pale pale. Mamangu kidogo ni mjasiri, akamfuata, akamwambia mtu fulani unafanyaje hapo? Akamwambia hapana Doreen, kuna mtu namsubiria. Akamwambia unamsubiria mtu unashindwa kurudi, boma yako iko pale hatua mbili, umesimama hapa hapa. Mama
Na hapo alikanyaga udongo.
alikuwa amekanyaga udongo. Mama akamwambia unachokifanya Mungu amekuona, acha. Basi baada ya kuondoka pale akakaa kama dakika 10 akarudi nyumbani. Mpaka leo hapiti pale eneo ya nyumbani, ametengeneza njia yake kule nyuma
Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo ametengeneza njia yake.
kabisa kabisa. Mama anasema yani ni anaogopa, yani pale ni barabarani kabisa, lakini ni hapiti tena. Yani mama ananiambia sijamuona, na ametengeneza njia kule kichakani, anapita huko huko. Kwa hiyo nashukuru.
Bwana asifiwe. Umeona kazi ya udongo inavyofanya kazi? Nyanyua mikono yako hapo hapo uliko. Nani bado anayo? Kuna mtu bado anayo? Nyanyua mikono. Baba, natamka ya kwamba kila mtu ambaye bado ana udongo, wanapoenda kunyunyuza kupitia ushuhuda huu, nawe ikawe hivyo hivyo, ikaonyeshe maajabu kama ilivyoonyesha maajabu kwa binti Flora. Mungu, asante kwa ajili ya ushuhuda huu, maana sifa ni zako na utukufu ni wako. Mpe Bwana makofi ya shangwe.